Mbona naona mmeniita wito wa ghafla hivyo?
Kwani wewe hujui ni zamu yako kutoa kafara?
Sawa, ni zamu yangu, lakini kumbukeni familia yangu yote nishaimaliza, watoto wangu nishamaliza, familia yangu, ndugu zangu wote. Hebu angalieni, nitatoa nani tena?
Kaa ukijua mizimu inahitaji kafara ya wapangaji wako.
Wapangaji wangu?
Hauna muda wa kujifikiria. Hivyo basi, kesho tunahitaji hiyo kafara.
Sawa mkuu, nimekusikia. Niko tayari kutoa, maana na wapangaji wengi.
Na hivyo kesho hakikisha hiyo kafara inapatikana.
Sawa sawa mkuu.
Nyumba ya kupanga, nyumba ina majanga, mana mama mwenye nyumba kumbe naye mwanga. Nyumba ina visanga, watu wanadanga, mauzauza kila siku watu wanadanja. Nyumba ya kupanga, nyumba ina majanga, mana mama mwenye nyumba kumbe naye mwanga. Nyumba ina visanga, watu wanadanga, mauzauza kila siku watu wanawanga.
Hey, hello. Uko wapi mwamba? Uko wapi mpaka sasa hivi? Muda unazidi kwenda, mimi nishachanganyikiwa huku sina pa kulala. Yaani godoro hadi godoro lote limelowana ndugu yangu. Ah, ukifanya hivyo unakuwa unakosea. Yaani ungeniona hali ambayo niko nayo hapa, sina mtu hata kunisaidia. Vitu vyote nimeweka nje. Kasoro vitu ambavyo vimenishinda kuvitoa ndani ambavyo vimeloa. Na mazingira wenyewe unajua jinsi yalivyo. Changamka sakaka, changamka, nakwambia changamka ndugu yangu. Haya sawa, hiyo dakika 15 kweli basi. Haya.
Watu wanadanga, mauzauza kila siku watu wanawanga. Mwisho wa kodi, mwisho wa kodi, mwisho wako, mwisho wa kodi, radha ya mauti. Mwisho wa kodi, mwisho wa kodi, mwisho wako, mwisho wa kodi, radha ya mauti.
Mpangaji wangu jamani, kijana wangu huyu jamani, salamu. Jamani, kijana huyu alikuwa ananiletea hata mayai nakula, akileta ndazi ananikatia. Kijana huyu, kijana, kijana.
Yaani umeona bwana, chumba kimenyooka kama nilivyokuambia, sawa? Kwa sababu kina kila kitu, simbodi ipo, rangi ipo, na jinsi wewe ulivyo.
Sio kama kile cha kwenye maji kule.
Jinsi wewe ulivyo, nikutafuta kitu ambacho kieleweki. Wewe unanifahamu kazi zangu. Kazi zangu mimi sio za kubahatisha.
Sawa.
Umeona bwana? Kwa hiyo sehemu yenyewe ndio hii hapa.
Kuna msiba.
Wala usiwaze. Kuna msiba kidogo umetokea. Sasa mimi nikamwita mhusika ili tuje tuongee naye. Sawa? Wewe usiwaze.
Nilikuwa nikipika chakula nafika, mama umepika nini? Namgawia. Leo nilikuwa nikipika chakula nafika, mama umepika nini? Namgawia. Leo
Shikamoo mama.
Marahaba, karibu.
Asante. Poleni na msiba, poleni sana.
Asante sana, tushapona.
Ndio mama.
Kama nilivyokuambia mama, huyu ndio mtu ambaye alikuwa anahitaji chumba. Hivyo ni vyema kama ungeenda kumuonyesha.
Sawa, chumba kipo, lakini sasa hivi tuna msiba. Kwa hiyo taratibu za msiba zikiisha ndani ya hizi siku tatu, sawa, chumba kipo, wala hata siwazi juu ya hilo.
Okay, sawa. Nadhani umemsikia mama alivyosema. Uhakika wa chumba upo. Sema kwa sababu ya taratibu na nini, ndio maana hatuwezi tukafanya kwa sasa hivi. Sawa mama, unaweza kuendelea na.
Sawa jamani, nashukuru sana.
Tunashukuru sana mama.
Asante.
Basi.
Sasa mimi nitaenda kulala wapi leo? Leo kesho mimi nitaenda kulala wapi? Na umeshaona mazingira yangu kabisa kule. Vitu vyote vimeloa na maji. Mimi nitaenda kulala wapi?
Sawa. Sasa kuhusiana na swala la kulala, wala ulisikuazishe. Sawa? Kwa sababu pale nyumbani nina chumba. Kwa kuhusiana na hivyo vitu vyako, utaviweka kwenye kile chumba, alafu pale tutalala. Sawa? Hiyo kesho kutwa utakuja, ili mradi chumba kipo na ni kizuri kimenyoka kama jinsi ulivyo. Una shida gani?
Uhakika?
Mambo yangu mimi sio kubahatisha bana.
Bwana, sio nipaki kule alafu mambo hayo ndio hivyo.
Ah, wewe usimsikie mama ameongea hapa. Acha mambo yako bana, afu sikia, acha hofu. Chumba kipo kama jinsi ulivyo, eh?
Haya bwana, sawa bwana.
Haya kelele. Dalali makelele ndo mimi.
Hamna shida, tuko pamoja.
Haya.
Nyumba ya kupanga, nyumba ina majanga, mana mama mwenye nyumba kumbe naye mwanga. Nyumba ina visanga, watu wanadanga, mauzauza kila siku watu wanadanja. Nyumba ya
Jamani, habari zenu?
Salama. Salama.
Maraba, maraba, maraba. Jamani, nimewaita hapa, samahani lakini kidogo. Tumepata mpangaji mpya. Kwa hiyo si vyema labda karibu jitambulishe.
Asante mama. Habari za jioni jamani.
Salama.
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 Kwa majina naitwa Spino. Ni mpangaji mpya ambaye nimehamia siku ya leo. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna michakato yote ya kunijumlisha kwenye masuala ya usafi, sijui maji, umeme, tutajua la kuongea. Maana mimi niko single na sina mke jamani.
Nachoombeni tu tumpe ushirikiano na tuelewane, tuishi vizuri kama tunavyoishi tangia awali. Sawa jamani?
Sawa mama.
Mimi sina mengi zaidi.
Asante mama, lakini pia karibu sana mgeni wetu. Jisikie uko nyumbani. Umesema uko single eh? Basi sisi wengine tumeshaoa, kwa hiyo take care bro. Yeah, asante sana, karibu sana bro.
Asante sana kaka.
Asante.
Asante sana. Asante. Asante.
Sawa jamani, kikao kimeisha. Kwa hiyo kila mmoja aende na maendelee na majukumu yake. Sawa jamani?
Haya, sawa.
na mama mwenye nyumba kumbe naye mwanga. Nyumba ina visanga, watu wanadanga, mauzauza kila siku watu wanadanja. Nyumba ya kupanga, nyumba ina majanga, mana mama mwenye nyumba kumbe naye mwanga. Nyumba ina visanga, watu wanadanga, mauzauza kila siku watu wanawanga. Mwisho wa kodi, mwisho wa kodi, mwisho wako, mwisho wa kodi, radha ya mauti. Mwisho wa kodi, mwisho wa kodi, mwisho wako, mwisho wa kodi, radha ya mauti.
Za asubuhi.
Kijana, usipojua pa kukaa basi usiingie kila mlango.
Mzee, mbona tunatishana asubuhi asubuhi saa hizi? Ndio kwanza bado tumeamka.
Sawa, acha nikuambie kitu. Hii nyumba inakula watu. Wanaoingia hapa ni wengi sana, ila wanaotoka ni wachache.
Ukiwa na maana gani?
Basi chagua anayekutishia na wewe unayotishiwa.
Ina majanga, mana mama mwenye nyumba kumbe naye mwanga. Nyumba ina visanga, watu wanadanga, mauzauza kila siku watu wanadanja. Nyumba ya kupanga, nyumba ina majanga, mana mama mwenye nyumba kumbe naye mwanga. Nyumba ina visanga, watu wanadanga, mauzauza kila siku watu wanawanga. Mwisho wako.